Ekaristi Takatifu ni nini? Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya mwili na damu ya Yesu Kristu chini ya maumbo ya mkate na divai alilolikabidhi kwa kanisa kwa ukumbusho wake. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu iliwekwa lini? Sakramenti ya Ekaristi Takatifu iliwekwa siku ya jioni ya Alhamisi Kuu. Namna gani Yesu aliweka Ekaristi Takatifu? Katika karamu ya mwisho, Yesu alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe cha divai, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Yesu aliwapa mitume uwezo gani aliposema, "Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi"? Yesu aliwafanya mitume na waandamizi wao kuwa mapadri wa Agano Jipya na kuwapa uwezo wa kugeuza mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake. Mapadri wanatumia uwezo huo lini? Mapadri wanatumia uwezo huo wanapoadhimisha misa takatifu. Misa takatifu ni nini? Misa takatifu ni sadaka ya kweli ya Agano Jipya ambamo Yesu Kristu kwa mikono ya padri anamtolea Mungu Baba mwili na damu yake katika umbo la mkate na divai kama alivyojitolea mwenyewe juu ya msalaba. Sadaka ni nini? Sadaka ni kipaji tunachomtolea Mungu kwa sababu tunakiri kuwa yeye ni asili na kikomo chetu. Misa takatifu ina sehemu kuu ngapi? Misa takatifu ina sehemu kuu mbili. Ya kwanza, liturujia ya neno. Ya pili, liturujia ya Ekaristi Takatifu. Yesu aliweka misa takatifu kwa kusudi gani? Yesu aliweka misa takatifu kusudi ya kwanza amtolee Mungu Baba sadaka bora siku zote. Ya pili, atujalie mastahili yake msalabani. Ya tatu, azilishe roho zetu kwa neema za sadaka hiyo. Sadaka ya misa takatifu inatolewa kwa nani? Misa takatifu inatolewa kwa Mungu Baba Mwenyezi. Katika misa takatifu waumini humtolea Mungu Baba nini? Katika misa takatifu waumini humtolea Mungu Baba mwili na damu ya Yesu. Sadaka ya misa takatifu inatolewa kwa nia gani? Sadaka ya misa takatifu inatolewa kwa nia ya kumwabudu Mungu, kumshukuru, kujipatanisha naye na kumwomba. Sadaka ya misa takatifu yatolewa kwa ajili ya nani? Misa takatifu yatolewa kwa ajili ya kanisa zima, yaani kwa ajili ya watu wote wazima na wafu.
Mkristo awe katika hali gani kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu? Mkristo awe katika hali hizi: ya kwanza, awe na neema ya utakaso, yaani asiwe na dhambi ya mauti. Ya pili, awe na imani, ibada na kumtumainia Yesu. Ya tatu, aache chakula saa moja kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Na ya nne, awe safi mwilini. Baada ya kumpokea Yesu, Mkristo afanye nini? Baada ya kumpokea Yesu Kristo katika Ekaristi, ya kwanza tumwabudu kwa kuwa ni Mungu wetu. Ya pili tumshukuru kwa kuwa ni mkombozi wetu. Ya tatu tumwombe kwa kuwa ni Mwenyezi. Komunyo takatifu tuletea neema gani? Komunyo takatifu tuletea neema hizi. Ya kwanza, ulinda na kuongeza neema ya utakaso iliyo uzima wa roho zetu. Ya pili, hutuondolea dhambi ndogo na kupunguza adhari ya kutenda dhambi kubwa. Ya tatu, hututia bidii na nguvu ya kutenda mema kwa kutuongezea imani, matumaini na mapendo. Ya nne, huleta umoja katika kanisa, sio sisi na Kristo tu, bali hata sisi kwa sisi. Alama wazi ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni nini? Alama wazi ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni maumbo ya mkate na divai na maneno ya mageuzo ya Yesu mwenyewe yakitamkwa na padri.